Processes.
Kwingineko, takwimu zinaonyesha kwamba Kenya inapoteza takriban shilingi bilioni 3 kila siku wakati wa maandamano katika miji mikuu. Kwa kuzingatia nia ya maendeleo ya kitaifa, sekta ya biashara ndogo ndogo na ustawi wa MSME inatarajiwa kuongeza mchango wake kutoka asilimia 40 ya sasa hadi kiwango cha kimataifa cha asilimia 60. Katibu katika idara ya biashara ndogo ndogo Susan Mang'eni anasema serikali imeanzisha mchakato kushirikiana na washikadau katika sekta hiyo, muhimu wa kuweka mikakati kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo nchini wanainuliwa kiuchumi.
While the right to protest is a constitutional right, economic rights are also human rights. Property, livelihood, and enterprises must be protected during civic action. We need a new demonstration order that doesn't put the backbone of our economy at risk. We invite all stakeholders, the private sector, development partners, county governments, civil societies, MSME networks, to come, and people of goodwill to come together so that we discuss on how to build resilience, prosperous and inclusive MSMEs. As a government and as an ecosystem, our immediate response in terms of addressing what happened yesterday is will be first to establish a rapid response assessment team, a multi-sectoral that will bring together all actors from the ecosystem, development partners, private sector, the various MDS, to assess and document the affected MSME so that we can quantify the loss. We'll also wish to discuss ways through which we can support them into recovery. We also want to figure out with conversation with the insurance company, see how do we integrate. But I think given that now this is almost happening annually, it becomes more or less the same like a natural occurrence. So we need to see how do we now reintegrate that cover.
Viongozi wa bunge la